Na mtazamaji, siku ya leo mchungaji maarufu katika taifa hili la Kenya Ezekiel Odero aliweza kuitwa katika makao makuu ya DCI ili aweze kufanyiwa uchunguzi kuhusu injili anayohudumia ama injili ambayo anayoeneza katika eneo hilo. Na kwa kweli haya yanajiri siku chache ama saa chache baada ya mchungaji Paul Mackenzie kutokana na injili aliyokuwa akiifanya. Pia imeweza kubainika kwamba Paul Mackenzie pamoja na Ezekiel Odero waliweza kuwa marafiki hapo awali, na hii ama hiki ndicho chanzo ambacho kimeweza kulazimisha serikali iweze kumchunguza Ezekiel Odero kuhusu injili anayoweza kuieneza katika wananchi katika taifa hili la Kenya. Pia iliweza kubainika maisha ya Paul Mackenzie yaliweza kupitia katika Ezekiel hapo awali, kipindi ambapo aliweza kuwa akiongoza kanisa la Good News International ambayo hivi karibuni Paul Mackenzie ameweza kuiendeleza, na mengi yakiendelea kufichuka kuhusu kanisa hilo alilokuwa akiliendeleza katika eneo la Shakahola. Je, mtazamaji, baada ya serikali imeweza kuamuru DCI waweze kuchunguza kesi hizi, je, kanisa la Ezekiel Odero litaweza kufungwa ama litaweza kuachiwa naye aweze kuendeleza huduma aliyokuwa nayo hapo awali? Na je, vipi kuhusu mchungaji Paul Mackenzie? Ataweza kupewa adhabu aina gani ama atakuwa hana hatia yeyote ile baada ya uchunguzi kukamilika? Ningependa uweze kusubscribe, pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.